Francis Ontomwa ambaye yuko katika sehemu ya Kongowea pale kaunti ya Mombasa, ikiwa ni katika eneo bunge la Nyali, atuarifu na yale ambayo ametuandalia kutoka katika sehemu hiyo. Nadhani unanipata vyema kabisa Francis Ontomwa, tunakusikia ama tunakuona ukiwa moja kwa moja kutoka katika eneo la Kongowea. Kuna yapi ambayo yanayoendelea kujiri kutoka katika sehemu hiyo kaunti ya Mombasa?
Zangu Manzu, tuko katika eneo la Kongowea kama ulivyoeleza watazamaji, na ni mojawapo ya maeneo yenye shughuli nyingi zaidi hapa Mombasa. Na ikiwa wakazi wa hapa baada ya kupiga kura baada ya masaa chache baada ya kupiga kura, bado wakazi wa hapa ni watulivu, na ukiangalia nyuma yangu ni kuwa kuna shughuli nyingi zinazoendelea hapa katika soko hili la Kongowea, hii kuonyesha tu Wakenya wamerejea katika shughuli zao za kawaida, hata ingawa bado matokeo rasmi ya urais hususan bado hayajaweza kutokea ama kuwasilishwa kwa Wakenya. Na hapa katika kaunti ya Mombasa, mojawapo ya kaunti ambazo kisiasa zimekuwa na kivumbi kikali, bado matokeo rasmi ama wale ambao wanapigwa upatu kushinda bado hawajatangazwa rasmi. Kwa hivyo bado ni katika hali ya ngoja ngoja hapa Mombasa. Tumekuweko katika eneo la Mvita ambapo tulikuwa tukifuatilia ama tukitarajia kuwa tume ya IEBC ingeweza kumtaja mshindi katika eneo hilo, lakini wametuweza kutueleza kuwa shughuli itacheleweshwa kidogo hadi mwendo wa saa 9, ambapo tena wakazi wa Mombasa na vile vile wale wagombea wataweza kujumuika mahali pale kujua mkondo unaelekea vipi. Lakini pakubwa niko katika soko ya Kongowea kwa shughuli moja tu, kuweza kuonyesha Mkenya jinsi hali ilivyo hapa Mombasa. Kumekuweko na utulivu, si hapa tu Kongowea bali maeneo mengi hapa Mombasa, wakazi wa hapa, wasafiri na wanabiashara wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Na wacha nikupe taswira ya jinsi ilivyo hapa kwa kuwasikiza Wakenya ambao wako hapa, na moja kwa moja ningependa kuzungumza na dada ambaye yuko mahali hapa aweze kutueleza kwa nini ameweza kurejea katika biashara. Karibu sana, tuko moja kwa moja KTN, ikiwa unaweza kusimama ili uweze kuonekana. Tueleze, Wakenya bado wanazidi kusubiri matokeo ya urais sana sana, lakini wewe usharejea hapa katika shughuli zako za biashara. Tueleze hali iko vipi Mombasa na ni kwa nini umerejea katika biashara? Tuanze kwa jina lako.
Majina yangu naitwa Esther Kirera, mfanyibiashara wa hapa Kongowea.
Ikakuwa vipi kuwa bado kuna ile hali ya kisiasa watu kungoja, lakini wewe uko hapa na biashara yako yaendelea?
Hii biashara ndio tunategemea, hatuwezi kaa kwa nyumba kungojea.
Waishi wapi na tueleze hali ya amani iko namna gani huko?
Naishi Mtwapa.
Huko kuko namna gani?
Mtwapa kumetulia, watu wako patient, wanaongojea IEBC ifanye kazi yake.
Ungekuwa na wito gani kwa Wakenya kwa sasa?
Naambia Wakenya wawe patient, tungojee, Mungu atatenda.
Asante sana. Huo ni mwito wa dada moja hapa ambaye anaweza kutueleza kuhusiana na hali ilivyo. Wacha nimlete kaka mwingine hapa aweze kutueleza naye hali iko namna gani. Tueleze wafanyakazi gani hapa Kongowea na hali iko namna gani hapa.
Mimi nasema kwamba Kenya yetu tunataka amani. Tumerauka Jumanne tarehe 8 tukapiga kura, sivyo? Tumeng'ang'ana tukapiga kura vizuri. Mimi ni bodaboda hapa Kongowea. Kongowea vile mnaona sasa hii magari hakuna, tomato ileti, tomato nunua 20, na tumeng'ang'ana hata tangu asubuhi. Mimi nimerauka na pikipiki yangu hakuna pesa kabisa, 200 kutoka asubuhi. Jamani, tunataka rais ambaye amechaguliwa atangazwe na kazi iendelee kwa vyema. Wamama wamekaa hapa, wengine wamefunga maduka, wanangojea tension na hakuna tension kabisa. Kongowea kuna amani.
Kuna umuhimu gani kuwa Wakenya wabaki kitu kimoja wakati huu?
Hatutaki mambo ambayo imetendeka miaka ambayo imepita, na Wakenya sasa hivi wame learn peace. We need peace. Whenever amekuwa amechaguliwa, huyo ndio tunamtaka. Hatutaki mambo mengine. Asanteni sana. Thank you.
Asante sana. Unaweza kuinama kidogo upite tulete mwingine naye. Kaka, tueleze jina lako, wewe umepatikana Kongowea kwa shughuli gani na ni kwa nini labda unafikiria kuwa Wakenya wanazidi kudumisha amani wakati huu?
Hakika
Unaweza kwa jina lako.
kwa majina yangu naitwa Benjamin Mutua, kama jina maarufu Waraka. Hakika nimeweza kupiga kura yangu vizuri Jumanne, ikarauka vizuri na nikaweza kungojea matokeo. Gavana wangu akatangazwa, na hivi sasa kuanzia jana na leo nimerauka kazini. Sasa nawaomba wenzangu, kabla matangazo ya urais hayajaendelea, turudi kazini, tuendelee huku kazi zikiendelea kutekelezwa na viongozi wetu.
Asante sana ndugu. Wacha nimchukue wa mwisho kabisa.
Wa mwisho kabisa naye atueleze, ndugu, wafanya biashara gani hapa na ni kwa nini wewe umerejea kazini wakati wengine bado wanauliza maswali ya kama warudi au wasiingie kazini?
Mimi naitwa Alex Mawili. Mimi nauza viatu hapa sokoni Kongowea. Hapa tunaomba imani. Naona kwa leo unaona tumeanza kufungua fungua nini? Tunaona peleka peleka, hakuna shida yoyote. Sasa kwa ugoja tu ni rais atangazwe, sisi tuna imani. Tuendelee na kazi, maisha mazuri bila kogoro.
Asante sana, asante sana. Manzu, ni wito ambao unazidi kuimbwa hapa ama kuweza kuenezwa na wakazi wa Kongowea hapa na maeneo mengine hapa Mombasa, na muhimu wanataka ni kuwa amani iweze kudumishwa hata ingawa bado rais hajajulikana rasmi hapa katika taifa la Kenya. Na pakubwa tulivyoeleza ni kuwa pana utulivu mkubwa sana hapa Mombasa na kivumbi kikali kinatarajiwa sana. Kumekuweko na hisia mbalimbali kuhusiana na matokeo ambayo yamekuwa yakipeperushwa kutoka kwa tume ya IEBC. Wengi, kuna wale ambao wanafurahia matokeo, kuna wale kidogo ambao hawajafurahia jinsi hali ama mkondo ulivyochukuliwa, lakini kwa sasa pakubwa ni kuwa wengi wanataka amani. Hapa Mombasa tu kidogo labda nikugusie Manzu, ni kuwa panatarajiwa kuwa katika kile kiti cha ugavana Hassan Ali Joho kufikia sasa yuko mbele katika uchaguzi huo akiwa amewapiku Suleiman Shahbal wa Jubilee na vile vile Hassan Omar Hassan wa Wiper. Kwa hivyo kwa sasa ukiangalia jinsi mkondo ulivyo na matokeo yalivyo kwa sasa ni kuwa pakubwa ni itakuwa ni vigumu kumwondoa Hassan Ali Joho kwa sasa. Tukienda katika kaunti jirani ya Kwale, Salim Mvurya, gavana wa hapo katika tiketi ya chama cha Jubilee, vile vile ameweza kuonyesha ushindi mkubwa sana dhidi ya wapinzani wake. Kwa hivyo hapa Mombasa kuna zile ambazo unaweza kusema kuwa kuna wale ambao watakuwa wanafurahishwa na matokeo haya na kuna wale ambao kidogo yatakuwa ni shubiri kwao, lakini pakubwa wakazi wa hapa walivyozidi kupaza sauti zao ni kuwa amani zidi kudumishwa na wakazi wa Kenya ama Wakenya wote waweze kuishi pamoja. Manzu.
Labda kabla haujaenda, unajua hiyo ndio mitaa ninayotoka, tuelezee kuhusiana na baadhi ya wabunge ambao labda wameshinda na wale ambao labda wameshindwa na hata wale ambao wameweza kushikilia viti ambavyo walivyokuwa wakiviwakilisha hapo awali.
Manzu, kama nilivyodokeza ni kuwa bado matokeo rasmi hayajatangazwa. Hakuna kiti cha mbunge ambacho kimeweza kujulikana hapa katika kaunti ya Mombasa, lakini labda nikupe tu mkondo ama nikuonjeshe tu kidogo jinsi hali ilivyo. Ni kuwa hapa hususan hapa katika eneo la Nyali, yule mwanahabari aliyekuwa akifanya kazi na KTN ambaye ni Mohamed Ali, pakubwa inaonekana kuwa anaenda kupata ushindi mkubwa na anaenda kutajwa rasmi kuwa mbunge wa Nyali, lakini hiyo bado ni ngoja ngoja ambayo tunazidi kuonekana kuiweka hapa kwa sababu subira huvuta heri. Kwa hivyo bado tunazidi kusubiri. Tukielekea katika eneo karibu hapa la Kisauni ni kuwa Ali Mbogo ambaye ni mwakilishi wa Wiper vile vile kwa pakubwa ameonyesha kuwa ni yeye ambaye anaenda kuwa mbunge mpya wa eneo la Kisauni akimpiku Rashid Benzimba ambaye amekuwa ni mbunge wa eneo hilo. Tukitoka hapo labda tuelekee eneo lingine ambalo ni eneo la Jomvu. Kufikia jana Badi Twalib ambaye ni mbunge wa sasa na ambaye anawania kiti hiki kwa tiketi ya chama cha ODM alikuwa ameonyesha kuwa yeye ndiyo yuko mbele kulingana na matokeo. Kwa hivyo hatutarajii kuwa mengi yataweza kubadilika. Na tukielekea Mvita, Abdul Somad Asharif Nasir ambaye ni mbunge wa sasa vile vile ameweza kuonyesha kuwa anaenda kutetea kiti chake katika eneo la Mvita akiweza kumpiku Omar Shalo wa chama cha Jubilee. Na ukiangalia ile nafasi ama zile kura ambazo wameweza kuachana, unaweza kukubaliana nami kuwa Abdul Somad Sharif Nasir vile vile anaelekea kutetea kiti chake cha Mvita. Na kiti ambacho kinaangaziwa zaidi hapa katika kaunti ya Mombasa vile vile Manzu ni kile kiti cha Likoni. Likoni ni kiti ambacho kimekuwa kikishikiliwa na Mwalimu Mwahima ambaye amekuwa ni mbunge wa eneo hilo, lakini sasa kuna mama ambaye amejitokeza ambaye ni Mishi Mboko ambaye alikuwa akiwakilisha wanawake hapa katika Mombasa. Anaelekea vile vile kuchukua kiti hicho na anaenda kufanya ama kuandikisha historia kubwa hapa eneo la Pwani kwa kuwa mwanamke ambaye atakuwa wa kwanza zaidi kuweza kuwa mbunge ama kuchaguliwa kuwa mbunge. Kwa hivyo ni siasa ambazo tunazidi kuziangazia hapa. Kwa hivyo Mishi Mboko anaenda kuwa mbunge wa Likoni, na hayo lakini ni matokeo ambayo bado tunazidi kusubiri kuwa IEBC itaweza kuyataja rasmi ili tuweze kuyapeperusha kwako Manzu.
Naam, asante sana Francis Ontomwa akiwa sehemu ya eneo bunge la Nyali, mitaa ninayotoka ya Kongowea.